Hakuna mwingine atafiti. Na ndio maana hata walio na mapepo, majini yataingia, maroho machafu yataingia, yatakupa furaha ya muda, baadaye yatakupa tu mateso. Na ndio maana hakunaga mwenye amani aliyejaa majini, ana vichomi, kichwa kinagonga, atanusa ubani, atanusa udi, atafanya hivi ili atulie, yanampa muda kidogo wa kutulia, yanambamiza tena, ndoto zake zimejaa mauzauza, kwa sababu shetani anajaribu kuziba pengo ambalo sio lake. Utoshelevu wetu ni kwa Yesu Kristo peke yake. Ni kwa Yesu Kristo peke yake. Na ulimwengu wa roho pia, madhabahu ya nyumba yenu ili iwe imara, utoshelevu wenu uwe ni kwa mume wako au kwa mke wako pekee. Mungu akasema nimtafutie mtu wa kufanana naye. Unajua kwa nini Mungu hakuumba mwanaume mwingine ili aje amtie moyo Adamu? Aliumba mwanamke na hakumtoa kwenye udongo mwingine, alimtoa pale pale kwa Adamu na kisha akamleta kwake na akawaunganisha wakawa mwili mmoja. Kwa hiyo upweke wa kimwili ukaondoka, upweke wa kiroho ukaondoka. Hatutazamii kuona watu wako ndani ya ndoa na bado ni wapweke. Anajiona kama mjane, anajiona kama mgane, anajiona kama bado hajaoa mtu sahihi, anajiona kama bado hajaolewa na mtu sahihi. Huo upweke hautakiwi kuwako, inatakiwa tutoshelezane.